Oh, naam, dada mambo?
Poa.
Unajisikiaje siku ya leo?
Aise, najisikia furaha sana kufikia siku hii ya leo, naenda kuhitimu degree yangu ya kwanza.
Sherehe ya leo naiona ni sherehe nzuri kwangu na pia kwa wenzangu. Nawashukuru wote walioshiriki katika sherehe hii kuchangia wakiwa.
Kwa jina naitwa Nyangi Nchagesi. Nimio la leo ni tukio la kifahari na la kihistoria katika maisha yangu. Ilikuwa ni safari ndefu, kwa neema ya Yesu Kristo tumeweza kufikia hitimisho.
Kweli changamoto ziko nyingi sana, lakini siwezi nikazitaja zote. Lakini kitu ambacho ninaweza nikawashauri ni kwamba waangalie wakubwa zao, huenda wakiwa consider wao wataweza kuwasaidia na kuwaonesha njia ambayo ni sahihi na hatimaye watafikia malengo yao.
Sawa. Neema, unajisikiaje siku ya leo? Unaionaje yani?
Yaani kwa kweli siku ya leo naiona vizuri kwa sababu inanipa furaha, inanikumbusha matukio mengine ambayo yalishawahi kupita siku za nyuma, lakini siku ya furaha sana kwangu.
Ni siku kidogo kidogo at least tindi tindi, unajua vitu hivi adimu sana bwana.
Okay. Maisha haya yamefika mwisho.
Sindura. Nimepatia eh?
Yeah.
Okay bwana. Leo ni siku yako maalum sana, naona meno 32 yote nje kijana.
Bahati mbaya nimeng'oa moja.
Kwako 31, okay.
Yeah.
Haina noma. Umesema unapenda muziki.
Kweli.
Bana, hebu tupe kidogo. Kidogo. Au
Wakati unawazawaza ni kwa nini huna raha moyoni mwako, waona unaugua, hivi nimekosa nini? Nafikiri.
Unaitwa nani?
Naitwa Miriam Eli.
Miriam Eli.
Yes.
Una nini?
Kwa kweli ni furaha, lakini kwa upande mwingine najisikia huzuni kidogo kwa sababu nitawamisi, nilishawazoea. Muda mwingi nilikuwa natumia kuwa pamoja nao, kampani yao.
Vipi, labda uliwahi kuingia katika kahusiano na mtu ambaye anaondoka kidogo, labda utakuwa kamoyo kanauma na unamisi?
Hapana. Yeah. Wote ni kama kaka zangu tu, dada zangu.
Kweli? Okay, sawa. Unawaambiaje hao wanaoondoka na pia wanaobaki?
Kwa wanaoondoka napenda kuambia tu wamtangulize Mungu, wasikate tamaa. Nje kuna changamoto nyingi, lakini wanachotakiwa ni kutokata tamaa, kumtegemea Mungu, kufanya kazi kwa bidii na wasichague kazi. Waende wakafanye kazi.
Nani bwana?
Naitwa Chief Makarios.
Nao subiri, subiri, subiri hapo kwenye huzuni ya kuwaacha watu.
Ndio. Ndio.
Vipi bro, ulishawahi kuwa na kahusiano kidogo nini yani?
Kwa kweli hapo Hiyo ipo kama kawaida.
Unawaza utamwacha mchumba nini? Ala.
Mchumba nitamwacha lakini nitakuwa naweka kaulinzi kidogo.
Yuko wapi bwana? Yuko hapa tumtafute.
Hakufika. Ila anakuja.
Dada.
Ndio.
Umependeza.
Asante.
Sawa, umenunua shilingi ngapi?
Isa. Nimenunua ka 45,000.
Unawezaje kuwashukuru wazazi wako?
Kwa kweli nawashukuru sana sana mpaka siwezi kuelezea jinsi gani ninavyowashukuru, maana wamenifanyia makubwa katika maisha yangu.
Kipindi nazunguka zunguka nilisikia kama unaimba fulani hivi. Unajua kuimba?
Kuimba pia najua ndio, kwa sababu
Hebu unaweza ukatupa kionjo kidogo?
Pendeza leo mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo mbinguni itakuwa furaha.
Itakuwaje? Oh, wow. That's good. Nipende kukwambia ndugu mtazamaji, usiache kuangalia Nacha Television Online na pia kumbuka kusubscribe hapo chini na pia kulike. Asante.